14. Mara zote katika taifa la Israeli walikuwa wanazingatia kitu kinachoitwa baragumu. Baragumu ilipokuwa ikipulizwa inawakilisha ya kwamba kuna hatari au kuna kitu ambacho kinaitwa danger. Kwa maana nyingine, askari wa Israeli walikuwa wako tayari na makini kwa ajili ya kujua ya kwamba baragumu inapulizwa saa ngapi, au badiliko la ndani, udhihirisho na mageuzi. Utangulizi, tunapokea nguvu ya kiungu yenye kuleta badiliko la ndani, udhihirisho na mageuzi. Na neno letu la msingi tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu. Zingatia neno lakini mtapokea nguvu. Hakikisha unapoisoma Biblia, twende mstari kwa mstari na nukta kwa nukta. Anaposema lakini mtapokea nguvu, na kuna kituo kikubwa hapo, tunaweza tukatafakari kidogo. Kwa nini aweke kituo kikuu? Ina maana ya kwamba bila nguvu hauwezi ukafanya kazi ya Mungu. Bila nguvu hauwezi ukafanya kazi ya Mungu. Na bila nguvu hauwezi ukapambana na mifumo ya kishetani, kiibilisi, mifumo ya dunia hii kama hauna nguvu. Ndio maana anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu. Watu wengi wanapenda kuunganisha haya maneno mawili, na haya maneno mawili wanataka kulifanya kuwa neno moja. Wengine wakitaja tu nguvu wanajua moja kwa moja ni Roho Mtakatifu. Lakini hemu angalia, ametanguliza ya kwamba kuna nguvu, lakini mkisha kumpokea au akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia hapa inaonyesha ya kwamba hakuna nguvu yoyote isiyokuwa na chanzo. Kwa wewe ambaye Mungu amekutumia mara nyingi katika kufanya deliverance au katika kuwafungua watu waliofungwa na vifungo mbalimbali, utagundua ya kwamba kuna chanzo ambacho kinasababisha matatizo juu ya watu. Ndio maana kuna wakati mwingine unapomwombea mtu aliyefungwa na nguvu za giza au mtu ambaye ametawaliwa na mikosi, laana, baraa, lazima utagundua ya kwamba kuna chanzo ambacho kimesababisha hiyo nguvu ya laana juu ya huyo mtu. Tuko pamoja kanisa? Kwa maana nyingine, tunapotaja nguvu za Roho Mtakatifu ina maana ya kwamba kuna nguvu za giza. Kwa hiyo anaposema ya kwamba akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, maana yake anaonyesha ya kwamba nguvu zote ambazo zinaoperate katika ufalme wa Mungu na ndani ya kanisa, chanzo cha hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa maana nyingine, bila Roho Mtakatifu hakuna nguvu, hakuna matokeo. Na bahati mbaya ninataka niseme hivi, kwa sababu Yesu kama nafsi ya pili ya Mungu, kwa sababu tunasema yuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu alikuja katika mwili na Biblia imemfunua vizuri sana, na baadhi ya watu wametengeneza ujumbe unaohusiana na habari ya Injili inayomhusu Yesu, na wengine wakadiriki mpaka kutengeneza movie, wengine wametengeneza mpaka muonekano fulani. Tunaelewana? Kwa maana nyingine, watu imekuwa rahisi sana ukimuhubiri Yesu wanaweza wakadaka kwa haraka, lakini Roho Mtakatifu watu wengi ni kama hawajui na wanafikiria kwamba labda kuwa tu na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Nataka niseme hivi, Roho Mtakatifu ni kati ya nafsi ya Mungu. Unapotaja Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu unampata. Hebu angalia katika kitabu cha Mwanzo, tuweke sawa ili uone ya kwamba kumbe hata katika uumbaji wa Mungu Roho Mtakatifu alihusika kwa 100%. Sasa kama Mungu alimtumia Roho Mtakatifu katika uumbaji, wewe na mimi tunayemtumikia Mungu kwenye hii dunia iliyojawa na giza na mashaka, unataka umtumikie ukiwa na nani? Naomba twende katika hichi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini Roho wa Mungu atulie juu ya vilindi vya maji? Asilimia kubwa ya mwili wa mwanadamu unategemea kitu kinachoitwa maji. Na tunaposema maji tunamaanisha ya kwamba ni uhai. Kwa maana nyingine, wakati Mungu anaumba dunia ili dunia iendelee kuwa salama na uhai, maana yake alitakiwa Roho Mtakatifu atulie juu ya vilindi vya maji. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema kama Roho Mtakatifu alitulia juu ya vilindi vya maji, akitulia ndani ya mwanadamu, maana yake unakuwa powerful. Haleluya. Unakuwa ni mwanadamu ambaye sio wa kawaida. Kwa hiyo tunapozungumzia Roho Mtakatifu hatuzungumzii hisia. Unajua kuna watu wengine wakiingia katika uwepo wa Mungu au wakiingia katika maombi wanatafuta mawazo ambayo yanawatengenezea kilio ndani. Mwingine anaanza kukumbuka ni namna gani anavyodaiwa kule alikotoka. Mwingine anaanza kukumbuka ni namna gani alivyoenda kuomba visa akanyimwa. Akishawaza hivyo anapata hisia ya kulia. Nataka nikuambie, Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu na ni Mungu. Tunaposema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, anapokuwepo utajua ya kwamba yupo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitoe mfano mmoja. Hata Yesu alifundisha kwa mifano. Na unapofundisha kwa mifano, mfano huwa hautoki kwenye akili ya mwanadamu. Unakiona hichi ni kiti. Amen. Hichi ni kiti ambacho anaketi askofu wetu. Maana yake hauwezi ukaketi mtu yoyote, kweli au si kweli?
Hapa kuna wachungaji wasaidizi, hapa kuna wazee wa kanisa, kuna washirika waaminifu, lakini sijawahi kuona hata siku moja kuna mtu amejichanganya akaja kuketi hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amepakwa mafuta na Mungu amemwamini ili akikalia hichi kiti. Kweli au si kweli? Tunapokiona tunakiona kiko akina mtu, si ndio? Lakini mwenyekiti akiwepo katikati ya ibada, tunauona uwepo wa askofu wetu ambaye ameketi mahali hapo. Come on! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukasema ya kwamba askofu hayupo. Anapokuwepo maana yake tunajua ya kwamba uwepo wa askofu upo katikati yetu. Hatuna haja ya kuanza kutafuta mbona kiti hakina mtu, bali tuna haja ya kuangalia ya kwamba aliyemketisha katika hicho kiti yupo katikati yetu. Nataka nikueleze ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye aliketi juu ya vilindi vya maji wakati huo Mungu anaendelea na prosesi za kuumba dunia. Makanisa, nataka niwaeleze, kama mmeshampoteza Roho Mtakatifu, mtaanza kutafuta ni namna gani ya kumaintain nguvu ya Mungu, na ndiyo maana leo kanisa halina nguvu ya Mungu kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine toka wampokee Roho Mtakatifu akanenda shanda rabakara basika, ikaishia hapo. Maana yake amebaki na hisia za shanda rabasika. Ana maombi ya kunena kwa lugha, lakini hayana matokeo na mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu anatembea kwa hisia. Tumwache Roho wa Bwana atembee katikati yetu ndani ya hizi siku 14. Yesu atusaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliketi juu ya vilindi vya maji. Yeye ndio muhusika wa kusimamia uhai wote unaoona kwenye viumbe hai na miti, wanyama na kila kitu. Kuna wadudu wengine wako hai, ambaye ana control huo uhai ni Roho Mtakatifu. Anaye control kiroho cha kanisa, maisha yaliyo hai ndani ya Mkristo aliyemkubali Yesu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jana askofu wangu Subira, ukipitia mahubiri yale ambayo ameyafundisha siku ya Jumatatu wakati anafungua maombi haya, aligusia kuhusiana na habari ya njiwa na akataja sifa za njiwa. Kwa nini Roho Mtakatifu amefananishwa na njiwa? Na natoa pole kwa watu wengi, kwa sababu kuna wengine wanafikiria tu ya kwamba eti Roho Mtakatifu ni njiwa. No, alitumia mfano. Ukiasikiliza yale mahubiri utaona sifa ya Roho Mtakatifu ambayo inajifunua mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Sasa sikiliza nikuongezee kitu kingine. Ukisoma historia ya Nuhu, kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6, ukisoma chote ukaja mpaka sura ya 7, utaona ya kwamba wakati Nuhu akiwa ndani ya safina alikuwa na wanyama wa kila aina ndani ya safina, si ndio? Wakati anapotaka kujua kama maji hayapo juu ya uso wa dunia, Biblia inasema alimtuma nani? Kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Kunguru alirudi au alienda zake? Alitokomea. Ndio maana ukisoma ndani ya Biblia inasema Mungu alimtuma kunguru ampelekee mkate Elia. Lakini sisi tunaweza tukatafsiri ya kwamba, na ndivyo ilivyo, ya kwamba kunguru wa sasa ni mtu mwenye tabia ambayo haiendani na Mungu. Kweli au si kweli? Lakini nataka nikwambie, Mungu alimtumia kunguru ndege kabisa, akabeba mkate na nyama akampelekea Elia. Oh, sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Siku moja nilikuwa Zanzibar pale Unguja, nikakutana na mhubiri mmoja. Mungu amemjalia, yeye ni askari lakini pia ni mhubiri. Akaniambia hivi, siku moja nilikuwa kwenye maombi. Nilipokuwa kwenye maombi, nikaenda nikalala chini ya mnazi mrefu. Unauelewa mnazi? Akalala chini. Alafu majira ya kufuturu yalikuwa yamefika, na lile eneo yuko mbali na nyumbani. Kwa hiyo akawa anatamani kunywa maji ya nazi. Haleluya. Hivyo unaijua njaa wewe? Ukiwa na njaa uangalie hichi ni chakula, hichi ni nini. Yesu atusaidie. Basi kunguru wakaja juu ya ule mnazi, wakawa wanajisaidia pale wale kunguru. Vile vya kujisaidia vinamdondokea. Anakasirika, anasema kwa jina la Yesu, nyie kunguru, kwa nini mnaniharibia mazingira ya uwepo? Niko hapa ninatamani maji ya nazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye hafungwi kwenye nyakati na majira. Mwambie jirani yako, Mungu tuliye naye hajafungwa kwenye staili ambayo wewe unataka kutokee. Yeye ana staili nyingi za kuwatokea watu. Haleluya. Anasema yule kunguru alianza kupambana na nazi. Lile nazi lile gumu, akapambana yule kunguru, akapambana mpaka akalidondosha linazi. Alafu kunguru akaruka akaenda zake. Come on. Hemu mpigie Yesu makofi na vigeregere. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Akafuturu maji ya nazi, akapata nguvu, akarudi nyumbani. Mhubiri mwingine hapa Dar es Salaam anasema alifanya ibada mbili. Ibada ya kwanza ilikuwa na watu 2000. Ibada ya pili ikawa na watu 3000. Yaani akatoka amechoka, akawa anatamani anywe soda. Anaangalia kushoto na kulia, kuna mtu kaguswa au hamna? Hakuna aliyeguswa. Kila mtu tu anasema, oh, ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Naye akawa anasema amen. Anasema akatoka nje ya mlango wa kanisa, akaanza kuangalia mawingu, akakumbuka kisa cha Elia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba alilishwa na kunguru. Amen. Wakati anashangaa shangaa, alishangaa kuna kunguru kaja amebeba kirambo, akakidondosha mbele yake. Alivyoenda kukipiga teke, akaona kuna shilingi 50,000. Haleluya. Bwana akampa hela ya soda na hela ya chakula kupitia kunguru. Sasa nisikilize vizuri, kunguru huwa aaminiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimwamuru akuletee chakula, haijalishi anaenda kukichukulia wapi. Lakini njiwa anafata process za yule ambaye anamfuga. Nuhu alivyomtuma kunguru, baadaye akagundua ya kwamba hapa nimeenda tofauti, ngoja nimchukue njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo story iko kwenye kitabu cha Mwanzo kama nilivyokutajia. Tuko kwenye maombi ya siku 14 ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa akachukua njiwa. Alivyomwachia njiwa, jamani, alirudi akurudi akiwa na nini? Akiwa na jani wapi? Kwenye mdomo wake. Kwa nini? Kwa sababu dunia ilikuwa imefunikwa na maji.
Siku 14 za kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Dar es Salaam yote na vitongoji vyote, mko tayari? Kanisa la Warehouse Christian Center WCC chini ya Askofu Subira Miti Mingi pamoja na watenda kazi wamekuandalia siku 14 za maombi. Ni siku 14 za Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ni kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa 4 2023 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 4 2023, saa 10 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Katika siku 14 hizi tutakula na kunywa mezani kwa Bwana.
Haijalishi kwamba jambo gani, jambo lako ni gumu la aina gani, inawezekana lilete madhabahuni. Bwana atakutendea.
Katika siku 14 hizi tutakuwa kiroho, na katika siku 14 hizi tutamuona Bwana wa majeshi. Neno kuu katika siku 14 hizi ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, watafunguliwa.
Tunang'oa kila pando lililopandwa na adui.
Mabibi na mabwana, karibuni WCC Mbezi Beach Africana Rafia. Kwa maelezo zaidi tupigie 0716205353. Watu wote mnakaribishwa.